Yule yule ambaye yuko na wewe katika mafanikio, na hata ikibadilika ukiwa na mafanikio na baadaye ukaingia katika hali isiyokuwa na mafanikio, ni Mungu yule yule ambaye anaongoza katika hatua zote za maisha yako. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilike, circumstances zinaweza zikabadilika, lakini Mungu ni yule yule. Kwa hiyo nimegundua katika maisha yangu, kuna wakati nilifika mahali nikagundua hili jambo na nikamshukuru Mungu kwamba amenipatia nafasi ya kugundua hilo jambo, kwamba kumbe wakati mwingine tujifunze kumshukuru Mungu hata katika yale yanayoonekana kuwa mazito sana kwetu. Tujifunze kumshukuru Mungu hata katika yale yanayoonekana kuwa madogo sana kwetu, tungetamani kuwa na makubwa, kwa sababu duniani kila mtu ana matatizo yake.
Labda fungu moja.
Watoto wote
Wampendao Yesu, ndivyo navyo hali yake kuu kama nyota tajini vitang'aa sana
vita vizuri
vyenye
kama
nyota tajini vitang'aa sana
vita vizuri kweli
vyenye thamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari za Sabato. Makambi Magomeni mwaka 2023. Basi niwakaribishe tena katika kipindi hiki maalum asubuhi ya leo tunapozungumza, actually tunaendelea kuhitimisha katika zile hoja mbalimbali tulikuwa tunazungumza kuhusiana na habari ya uwakili. Tunawakaribisha wageni wote ambao hamkuwepo kwa wiki nzima. Tumekuwa na kipindi ambacho kilikuwa kinahusu uwakili uliohusianishwa na utume, na sasa niwaalike tuanze. Sasa leo nitaanza kwa namna tofauti kidogo, lakini baadaye utagundua tunazungumza uwakili. Wakati wa zama zile za upelelezi au ugunduzi wa nchi mbalimbali kutokea Ulaya, wanaita the era of exploration. Palikuwa na watu ambao walikuwa ni wapelelezi wanatoka katika bara la Ulaya wanakwenda kuangalia mahali pengine, na hasa kwa sababu walikuwa wanatafuta viungo mbalimbali. Palikuwa na sababu mbalimbali, viungo pamoja kwa wanatafuta cheap labor na vitu vingine. Sasa sitaki kueleza story yote kwa sababu ni ndefu. Hata hivyo, lengo langu nataka tu nieleze kitu kidogo mahali fulani. Kwa hiyo mnawakumbuka kina Vasco da Gama wakatoka kule kutoka kule Ureno wakaenda wakatafuta njia kwenda India pamoja na wengine kwa muda mrefu kidogo mpaka mwaka 1492 walipopita hapa East Africa. Lakini baadaye walianza kupatikana wengine ambao walianza kufikiria kwamba ili kuweza kufika India kuna uwezekano pia kwamba unaweza kwenda magharibi. Maana India ilikuwa mashariki ya Ulaya. Lakini sasa wengine wakaanza kufikiri kwamba hivi kwa sababu dunia kuna uwezekano kwamba ni ya mviringo, kwani tukienda magharibi haiwezekani kufika India. Kwa hiyo wakaanza sasa kusail kwenda magharibi. Hapo ndo nakutana sasa na watu kama kina Christopher Columbus ambao wanagundua visiwa kama Cape Verde Islands, wanakuja kugundua Cuba, wanakuja kugundua Jamaica, wanakuja kugundua Trinidad, Dominican. Hiyo yote ni story ndefu, lakini baadaye unakuja unawapata kina Amerigo Vespucci ambaye hata hivyo Marekani imeitwa kufuatia jina lake. Huyu Amerigo Ndio unaona jina lake alikuwa anaitwa Amerigo, na baadaye lile bara la Marekani kule likaitwa America kufuatia jina lake. Lakini walikuwepo wagunduzi wengine tena wengi. Sasa nataka nizungumzie hawa watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Ferdinand Magellan, alikuwa ni captain anatokea Uingereza, ambaye alikuwa na timu yake ambayo ilikuwa inamsaidia, na mmoja wa msaidizi wake alikuwa anaitwa Sebastian Elcano. Sasa sikiliza kwa makini. Hawa waliona kwamba kuna uwezekano wa kuipata India na wakaamua kwenda magharibi. Lakini utakumbuka kwamba bahari ya Atlantic ni bahari korofi. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ya Atlantic ni bahari korofi sana. Na kwa sababu ya ukorofi wake wengi walikuwa wanashindwa kufika kule chini, hasa katika eneo fulani ambalo walikuwa wanahitaji kuzunguka kule chini kwenye bara la Amerika ya Kusini. Unaona? Sasa palikuwa ni mahali pakorofi sana, lakini hawa mabwana wawili walijaribu kutumia uwezo wao na wakafika mahali wakafanikiwa kuzunguka kwenye kale ka cape ka kule chini, kama vile walivyokuwa wanapata shida kuzunguka kwenye ile cape ya South Africa. Sasa na kuzunguka kwenye ile cape ya kule chini pia walikuwa wanapata shida namna hiyo hiyo, lakini ilifika mahali wakafanikiwa kuzunguka. Ukitokea upande wa pili, wao walidhani kwamba watakutana na ardhi, maana walikuwa hawajawahi kwenda hata wakati mmoja. Walifikiri wangekutana na ardhi, lakini kutokea upande wa pili wakakutana na bahari kubwa kuliko walivyoweza kufikiri. Hiyo bahari ilikuwa ni bahari yenye amani sana kuliko bahari waliotoka. Na ndio maana unasikia waliita jina Pacific, maana ilikuwa ni the Sea of Peace. Yaani ilikuwa ni bahari ya amani kwa sababu ilikuwa imetulia, haina ukorofi kama bahari ya Atlantic. Ndio wakaita bahari ya amani, yani Pacific Ocean. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize kwa makini. Wakati wanatoka huku, kumbuka hawa wakati ule Ulaya palikuwa na Ukristo, na hasa wengi walikuwa na Wakatoliki kwa wakati ule. Kwa hiyo walikuwa wameshafundishwa mambo mengi, mengine ambayo kiukweli yalikuwa yanapingana na Biblia, lakini mengine yalikuwa yanaendana na Biblia. Kwa hiyo walikuwa wanamjua Mungu, na sasa wakati wakiwa katika bahari korofi ya Atlantic, walikuwa wanamuomba Mungu awasaidie wavuke. Na wakamwomba Mungu na kweli Mungu akawasaidia wakavuka. Na walipofika katika bahari ya Pacific pia Mungu akawasaidia wakaenda. Hata walipokuja kwenda kufupisha kisa, hata walipokuja kwenda kule Ufilipino, Philippines, ndipo yule Ferdinand Magellan aliingia katika vita pamoja na wale wenyeji na baadaye wakamuua. Ndio Elcano akachukua msafara kuongoza kuupeleka tena mpaka kule Australia na baadaye kurudisha Afrika na kurudi tena Ulaya. Na ndio watu wa kwanza waliozunguka dunia kwa meli au kwa boti. Katika historia huyu ndio mtu wa kwanza aliyekamilisha mzunguko wa kuizunguka dunia yote majini. Sasa nataka kusema nini? Mungu aliyekuwa na kina Elcano pamoja na huyu Magellan katika bahari korofi ni Mungu yule yule aliyekuwa nao katika bahari iliyokuwa na amani. Mungu ambaye aliwaongoza kutoka Ulaya kwenda huko ni Mungu yule yule ambaye alikuwa nao katika bahari yenye amani. Na mimi nataka ni draw insight hapo kwamba kuna wakati tunafikiri Mungu anabadilika, lakini Mungu ni yule yule. Mungu ambaye alikuwa na wewe katika ugonjwa ni Mungu yule yule ambaye yuko na wewe katika mafanikio. Na hata ikibadilika, ukiwa na mafanikio na baadaye ukaingia katika hali isiyokuwa na mafanikio, ni Mungu yule yule ambaye anaongoza katika hatua zote za maisha yako. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilike. Circumstances zinaweza zikabadilika, lakini Mungu ni yule yule. Kwa hiyo nimegundua katika maisha yangu, kuna wakati nilifika mahali nikagundua hili jambo na nikamshukuru Mungu kwamba amenipatia nafasi ya kugundua hilo jambo, kwamba kumbe wakati mwingine tujifunze kumshukuru Mungu hata katika yale yanayoonekana kuwa mazito sana kwetu. Tujifunze kumshukuru Mungu hata katika yale yanayoonekana kuwa madogo sana kwetu, tungetamani kuwa na makubwa, kwa sababu duniani kila mtu ana matatizo yake. Wakati wewe unatamani kuwa na gari, kuna mwingine anatamani kuwa tu hata na viatu. Wakati wewe unatamani kuwa na viatu, kuna mwingine anatamani hata tu awe na miguu. Kuna mwingine wakati unatamani kuwa na miguu, kuna mwingine anatamani tu hata angekuwa na uwezo, angekuwa tu na uwezo hata wa kusimama tu peke yake, lakini hana. Kwa hiyo yale madogo ambayo Mungu ametupatia, tujifunze kumshukuru Mungu katika haya madogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, Duniani huwezi kupata vyote. Hao watu nilikuwa nao kwenye darasa langu kule watakumbuka. Duniani huwezi kupata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile vichache ambavyo Mungu amekupatia, viwe vikubwa au viwe vidogo, vile tujifunze kumshukuru Mungu katika hayo. Kwa sababu kama kuna ingredient moja ambayo ni kubwa katika maisha ni shukurani, na wanadamu wengi tumeikosa. Yaani wengi hatushukuru. Tunaweza kuwa tunaona mambo lakini tunachukulia kwa kawaida. Yaani tunaona ni kitu cha kawaida, lakini hicho ambacho kwako unakiona cha kawaida na hata ushukuru, kuna mwingine anatamani hicho hicho ambacho kwa ukweli hata kama akikipata atakipata kwa gharama kubwa sana. Yaani labda hujanielewa, ngoja nikusogelee kwa karibu zaidi. Yaani hivi, unaweza ukawa umesoma labda umefika elimu ya sekondari, lakini unaona wewe ni kitu cha kawaida, lakini yuko mwingine ambaye hiyo elimu ya darasa la 7 peke yake hana na anatamani angeweza kuipata. Kumbe ungeweza kutafakari na kujua kwamba ningeweza kumshukuru Mungu hata katika elimu hii ndogo unayoiona wewe ndogo nilionayo, kwa sababu kuna wengine kabisa hawakupata hiyo privilege ya kupata hiyo elimu. Unaweza ukawa na huyo mwanamke na unaona ni kawaida, lakini kuna wengine nafasi ya kumpata huyo mwanamke hawana, wa aina hiyo hawana. Unaweza kuwa na huyo mwanaume unamdharau sana, lakini kuna mwingine anatamani kupata mwanaume hata wa chini ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi yule unayemuona we kiazi, kuna mwingine wanatamani kumpata huyo, au kiazi cha chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usijifunze kumshukuru Mungu kwa huyo ambaye wewe unamuona kama kiazi? Kwa sababu kuna wengine ambaye hata hicho kiazi hawezi kupata. Haleluya jamani. Kukosa shukurani ni jambo baya sana. Sio tu kwa Mungu, hata kwenye ndoa. Kuna utendaji wa Mungu upo katikati ya maisha yako, jambo ambalo wewe hukuliona. Light kama Mungu angetufungulia macho yetu tuone jinsi anavyotulinda, tungeshangaa na tungerudi hapa kumshukuru Mungu mara kumi kumi. Bahati mbaya ni kwamba wakati mwingine hatuna tafakari ya vile Mungu ambavyo anatenda katika maisha yetu, na kwa sababu hiyo tumekosa shukurani kabisa, na hili jambo linamchukiza Mungu. Iko hivi, hata kuna baadhi ya maombi yetu hayajibiwi, wala sio kitu kingine, ni kwa sababu tumekosa shukurani. Yaani unaomba na unashangaa Mungu haleti majibu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu umekosa shukurani. Yaani sijui bado kama hujanielewa. Nasema vile vitu vidogo vile ambavyo unaviona vidogo vile, hivyo vitu vidogo hivyo vitu vidogo, shukuru katika hivyo vidogo. Hivyo vitu unavyoviona visivyokuwa na maana, shukuru katika hivyo. Kuna wengine hawajavipata. Kuna nukuu moja, ngoja nikusomee. Kuna nukuu moja katika kitabu kinaitwa Prayer. Kuna kitabu kinaitwa Prayer, ni cha Ellen White. Hichi kitabu chapter ya 11, hichi kitabu kinaitwa Maombi. Sura ya 11 inaitwa Maombi Yasiyojibiwa. Kuna ka subtopic, yani kamada kadogo kanaitwa hivi: unfaithfulness in stewardship may be a cause of unanswered prayer. Kwamba kutokuwa mwaminifu katika mambo ya uwakili inaweza ikawa ni sababu ya maombi yasiyojibiwa. Sikiliza sasa maelezo yake kidogo, anasema hivi. Anasema as the giver of every blessing, kama mtoaji wa mibaraka yote, God claims a certain portion of all we possess. Mungu anahitaji sehemu fulani ya vile vyote tunavyomiliki. This is his provision to sustain the preaching of the gospel. Anasema hii ni sehemu yake kwa ajili ya kutegemeza uhubiri wa Injili. And by making this return to God, na kwa kurudisha sehemu hii kwa Mungu, we are to show our appreciation of his gifts. Tunaonesha shukurani zetu kwa baraka zake au karama zake alizotupatia. But if we withhold from him that which is his own, lakini kama tutakatalia au kuficha ile ambayo ni ya kwake, how can we expect him to entrust us with the things of heaven? Tunamtegemeaje yeye Mungu atuamini na vitu vya mbinguni? Sikiliza sasa akasema mwisho. Anasema it may be that here, is the secret of unanswered prayer. Anasema huenda hapa ndipo penye siri ya maombi yasiyojibiwa. Ndio kile kitu nilikuwa nakwambia pale. Kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba maombi hayajibiwi, kumbe ni kwa sababu tumeshindwa kuwa na shukurani, tumeshindwa kuwa waaminifu katika swala zima la uwakili kwa upana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nachotaka kuambia hapa ni hivi kwamba tusikose kuwa na shukurani hata kwa yale mambo madogo tunaofikiri kwamba ni madogo kwetu, lakini Mungu ametupatia hiyo provision kwa ajili ya kusustain maisha yetu, na Mungu anatutaka turudishe ile sehemu ya zaka na sadaka na zile karama zingine zinazohusiana na swala zima la uwakili ikiwepo afya, kwa ajili ya kusustain uhubiri wa Injili, kwa ajili ya kutegemeza Injili, kwa ajili ya kupeleka wahubiri, kwa ajili ya kutegemeza wachungaji, kwa ajili ya kutegemeza kazi yake mahali mahali, kwa ajili ya kupeleka vitabu mahali mahali. Mungu anatutaka tutumie baraka alizotupatia kwa ajili ya kazi yake. Niliwaambia Mungu anakutumia wewe kama channel. Mungu anakutumia wewe kama daraja ili mibaraka aliyoiweka kwako ifike kwa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati mbaya wengi tumeshindwa kuwa na shukurani katika yale mambo madogo ambayo Mungu ametupatia. Na mimi nataka nikueleze asubuhi ya leo, sio bahati mbaya kwamba uko hapa. Narudia tena, sio bahati mbaya kwamba uko hapa. Mungu aliyekuwa na wewe nyumbani ni Mungu huyo huyo ambaye yuko na wewe hapa. Mungu aliyekuwa na wewe mwaka jana ni Mungu yule yule ambaye yuko na wewe katika kambi la mwaka huu. Na Mungu anakuhitaji uwe na shukurani katika yale ambayo amekupatia, maana unless otherwise unaingia katika tena kitu kingine ambacho hakingekuwa kizuri sana katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo, asubuhi ya leo ninawaalika wote kwamba tuwe na shukurani katika baraka ambazo Mungu ametupatia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako hata kama ni kiazi. Shukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Mshukuru Mungu kwa ajili hata ya kazi yako ambayo amekupatia na inakusaidia katika maisha yako. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya afya yako. Jana niliwaeleza hapa, kuna wengine hapa mliugua mkalazwa. Mkalazwa katika hospitali mbalimbali hapa mjini. Alafu katika kitanda kile ulicholala ukaondoka pale katika kile kitanda ukiwa salama, lakini baadaye kuna mwingine aliletwa katika kitanda kile kile na hakutoka salama bali alikufa. Sasa kitanda ni kile kile, lakini wewe uliondoka salama, mwingine akaondoka akiwa yuko hai. Yaani barabara alikuwa ni Mungu Israeli, na aseme sasa, kama asingelikuwa ni Mungu aliyetutoa kwenye kambi madaktari sana, eti kwamba ni kwa sababu ulitumia dawa sana. Wako watu wanaofuata kanuni za afya na hawajaweza kufanikiwa. Nataka nikwambie hivi, ni utendaji wa Mungu. Narudia, ni utendaji wa Mungu. Na tukielewa kwamba ni utendaji wa Mungu, hebu na tulete shukurani zetu. Hebu na tulete sadaka zetu. Hebu na tulete yale ambayo Mungu anaona kwamba anastahili sisi tutoe kwake. Haleluya. Jamani, haleluya. Na kwa kusema hivi, siwaambii mlete yale yaliyozidi katika mapato yenu. Nasema hivi kwamba mletee Mungu shukurani kwa kadiri ya namna alivyokubariki, tena kwa uaminifu. Yaani wewe kama umebarikiwa hela nyingi sana, usilete kahela kadogo hivi kama wale jamaa ambao walikuwa Yesu amekaa mahali fulani, alafu kuna sanduku pale anaangalia wale jamaa wanaleta maburungutu hivi, kumbe yale maburungutu hayana uhusiano wa moja kwa moja na mali walizonazo, bali ni yale yaliyozidi. Wewe utafahamiana naye baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo niwaalike katika maombi sasa. Waalike katika maombi, tusimame.
Kabla hatujaomba, mwaka jana kwenye makambi pale Kwembe kwenye eneo letu, nilisimama nikawaambia aliyekuwa mwenyekiti wa makambi mwaka juzi, Profesa Onyango, hakuweza kuingia kwenye kambi la mwaka jana kwa sababu ya mauti. Lakini pia kwa baadhi ya washiriki wetu ninaowakumbuka, kina Alice, tuliokuwa nao kwenye kambi la mwaka jana pale Kwembe. Grace, mdogo wake na Profesa Hosea, na wengine wengi wamelala. Sio kwa sababu sisi ni wema kuliko wao. Na kwa hiyo saa ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa mwaka mzima itakapofika, wakati wa ibada ile kuu, wala usiangalie ugonjwa ulionao. Ziko baraka zinazoonekana na zisizoonekana. Baadhi ya mambo Mungu atatuambia sababu yake katika ule mji mtakatifu. Basi na tumwamini katika Bwana kwa Kristo Yesu. Amen.
Nimwalike mchungaji wetu, mwenyekiti wa Union, kwa ajili ya maombi tunapokuwa tunatafakari kwamba Mungu ametulinda na tunatafakari tufanye nini kwa ajili hiyo. Sasa karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, wewe kweli ni mwema kwa kila mmoja wetu. Kama macho yetu yangefunguliwa ya kiroho, tukaona zile ajali ulizotuepusha tangu kambi la mwaka jana hadi leo, kama tungefunguliwa tukaona jinsi ule ugonjwa tulioupitia ambavyo ungetuchukua na kutulaza mauti, kama tu tungefunguka, tungepewa uwezo wa kutambua yale ambayo yangekuwa yamekomesha maisha yetu, yale ambayo yangetuvurugia shughuli zetu za kiuchumi na shughuli zingine zote na maisha yetu kwa ujumla, kwetu kila mmoja binafsi, lakini familia yake. Hata tunafurahi tunaposikia sauti za watoto nao wakiendelea kufurahia kambi kule. Isingekuwa lazima kwamba tungeendelea kuwa nao katika nyumba zetu. Baba, kama tu ungetuacha tukaona yale ambayo kama yule mtumishi wako alipoomba kwamba mfungue macho aone malaika walio wanajeshi wa malaika walio upande wetu, tungekushukuru na tusingekuwa na maneno ya kutosha kukushukuru. Lakini basi umetupatia nafasi hii ndogo ndogo sana ya kuonyesha shukrani zetu kwa njia ya sadaka, ili tuonyeshe kwamba tuna mioyo ya shukrani. Wala huna haja ya sadaka zetu Baba, kazi yako bado ingeendelea bila sadaka zetu. Lakini wala ufurahiwi na sadaka, unafurahiwa na moyo wenye shukrani. Na hivyo tuhurumie, tusamehe pale tulikoshindwa kama wale wakoma 9 kurudi na kushukuru. Baba, akarudi mmoja tu, tuhurumie. Na basi kwa kutuhurumia hivyo, pokea shukrani za mioyo yetu. Baba, wale walio watu wazima wangetulia kidogo, wakaanza kuangalia wale waliokuwa nao tangu ujanani, tangu shule ya msingi, sekondari, vyuo, ni wangapi wamebaki wakiwa hai, wangejua yale ambayo umewatendea.